Ebana, leo chakula cha ubongo, karibu tujifunze kitu kwa pamoja. Naam, ukitaja listi ya watu ambao wanajua kufanya biashara, naam, unapotaja listi ya watu wanaojua kufanya biashara kizazi na kizazi, miaka na miaka, kwenye hiyo listi hauwezi kuacha kuwataja Wahindi. Naam, Wahindi. Wahindi wametuacha mbali mno kwenye biashara. Leo chakula cha ubongo, naomba tegea sikio tujifunze kwao Wahindi. Naam, rafiki yako hapa Dastan, baki nami mpaka tamati tuambue mawili matatu mimi na wewe. Wahindi wanajua biashara. Naam, ni ukweli usiokuwa na shaka. Wahindi wanajua biashara. Biashara za Wahindi anaanzisha babu hadi mjukuu anaikuta. Sisi wa Afrika hatujui. Naam, biashara za watu weusi wa Afrika anaanzisha babu, akifa na biashara inakufa. Wajukuu wanakuta stori tu kwamba babu alikuwa na mawe kweli kweli, lakini yako wapi? Kwishne. Sasa unajua kwa nini Wahindi biashara anaanzisha babu mpaka mjukuu vitukuu anaikuta, na kwa nini Waafrika biashara akianzisha babu mjukuu haikuti, inakuwa ni story tu? Waafrika tulio wengi hasa wa Tanzania hatufanyi biashara ili tutajirike. Naam, Waafrika tuliokuwa wengi hasa wa Tanzania hatufanyi biashara ili tutajirike. Tunafanya biashara ili tule. Ndiyo maana tukipata faida tunakwenda kula bata, kumbi za starehe, twashindana kuzungusha meza. Na kuna wakati fulani hivi nilishuhudia vijana wanashindana kupasua chupa za mvinyo chini. Kijana amefanya biashara kutwa nzima, yeye na vijana wenzie wamekwenda baa, kila mmoja ananunua chupa ya mvinyo na kuipasua chini, theni mwenzake amlipe kufanya hivyo. Wakavunja chupa nyingi tu na kupiga mahesabu. Mmoja aliyeweza kushinda vita hiyo alitumia shilingi 100,000 kuvunja chupa za mvinyo chini, na mwenzake aliyeshindwa aliishia kutumia shilingi 70,000. Yule aliyevunja chupa za shilingi 100,000 za mvinyo akashangiliwa kweli kweli kwamba yuko na pesa chekwa chekwa. Hivi unadhani mtu kama huyu mjukuu wake atakuta kitu? Mtu kama huyu kitukuu chake kitakuta kitu? Wapi? Huwezi kumkuta Muhindi akifanya ushenzi kama huo. Wahindi hawana hizo. Yote kwa yote nikwambie tu, Waafrika kinachoturudisha nyuma ni ujinga na ushamba, na wakati mwingine njaa tu. Ya, nasema njaa. Na kama unavyojua tena, kufanya biashara ukiwa na njaa utauza kwa bei ya kutupa tu, kwa sababu mwenye njaa hana hoja. Mwenye njaa ana haja ya kula tu. Au hujawahi kuona mtu anauza TV aliyonunua 800,000 anauza kwa shilingi 50,000 tu? Unadhani kwa nini? Ana njaa, hana hoja, ana njaa. Ndugu yangu, asubuhi ya leo nikwambie, ukiingia kwenye biashara na akili kama hizo, mjukuu wako hawezi kuikuta biashara yako. Ndiyo maana nikasema sio vibaya kujifunza kwa Wahindi. Hata Bill Gates naye yuko sambamba na mimi. Mpaka ileo Bill Gates CEO wake, yani mtendaji mkuu wa kampuni yake, ni Mhindi. Hata Mwingereza pia yuko pamoja nami. Ndiyo maana enzi za utawala wake Tanganyika, wafanyabiashara wengi walikuwa ni Wahindi na aliwasambaza kila kona ya nchi. Makazi ya Wahindi yaliitwa Uhindini. Makazi ya kwetu Waswahili yaliitwa Uswahilini, na makazi ya Watasha yaani Wazungu yaliitwa Uzunguni. Na ukiwa kama unaelekea kijiji cha Bwasi, kabla ya kufika Nyanja Musoma vijijini huko, kuna jengo moja la Mhindi aliyekuwa anauza ugoro. Naam, Mhindi aliuza ugoro mpaka akajenga gorofa. Na ili kuyapata yote haya, ukisoma kitabu cha hayati Nkwabi Ng'wanakilala kwenye kitabu chake kiitwacho Unyayo wa Julius Nyerere, soma ukurasa wa 29, utapata stori hizo za Mhindi huyo aliyejenga gorofa kwa kuuza ugoro huko Nyanja Musoma. Lakini pia huko Kibondo alikuwepo Mhindi mmoja anaitwa Kasam. Huyu Kasam alikuwa na duka kubwa na sheli ya mafuta peke yake. Alafu muda wote aliuza yeye na mke wake tu, sio mwenzangu na mimi. Kaduka kadogo kakikua tu, unatoka dukani na kumweka mtu mwingine. Ndiyo, Wahindi wengi maduka yao wanauza wao wenyewe, kama si yeye mkewe, kama si mkewe mtoto. Lakini sisi ngozi nyeusi, akina Dastani Kamala, duka dogo limekuwa kuwa kidogo, mtu anatoka dukani anamweka mtu mwingine, na wala si mkewe wala si nduguye, ni mtu baki tu kamtoa huko na huko kamweka pale. Muulize yeye anafanya nini? Yeye anazunguka tu mjini hapa na pale, huku na kule, anatumia, anatanua. Tabia kama hii kwenye biashara haikubaliki. Ukuti Mhindi anafanya hivyo hivyo, twafanya sie mimi na wewe. Siku zote biashara inataka uongeze faida na kupunguza matumizi. Naam, siku zote biashara inataka uongeze faida na kupunguza matumizi kama Wahindi. Muhindi anajibana mpaka anavyoishi. Naam, Muhindi anajibana mpaka anavyoishi. Anafanya biashara chini, juu analala. Sisi biashara ikikua na tukaanza kupata pesa, tunakwenda kujenga mbali na mji, mahali tulivu kabisa. Mhindi anafunga duka, anapanda gorofani kulala. Anapata muda wa kupumzika, anapata muda wa kuzungumza na familia, watoto, wajukuu, mkewe. Lakini sisi Waswahili tunafunga duka na kuanza safari ya kurudi Bunju. Tunafunga duka na kuanza safari ya kuelekea Mkundi Mwisho. Tunafunga duka na kuanza safari ya kuelekea Tungi ama Mikese. Unafika ukiwa umechoka, hauna hamu, uko te, hata muda wa kukaa na watoto hauna. Unakuta watoto wamekwisha lala. Watoto wanakuwa hawajui biashara ya baba, hawajui biashara ya mama. Ukifa watoto wanauza mali zote, maana hawawezi kuendesha biashara wasiyoijua. Ndiyo, hawawezi kuendesha kitu wasichokijua. Yaani sisi wa Afrika, hasa wa Tanzania, tunavyozidi kutajirika ndivyo ambavyo tunazidi kuwa mbali na familia. Naam, ni ukweli usiokuwa na shaka. Waafrika tulio wengi, hasa wa Tanzania, kadri ambavyo tunazidi kutajirika ndivyo ambavyo tunazidi kuwa mbali na familia. Lakini hukuti hiyo kwa Wahindi. Wahindi hata watajirike vipi, bado wataishi pamoja na babu, bibi na watoto mpaka wajukuu zao, na wanakula meza moja. Hiyo ndio desturi ya Wahindi. Hata wawe na pesa kiasi gani, bado wako pamoja, baba, mama, watoto, wajukuu, bibi, babu, na wanakula pamoja, meza moja, wanaenjoy kwa pamoja. Sisi haiko hivyo. Baba anakula kivyake, mama anakula kivyake, watoto kivyao, mfanyakazi kivyake, shamba boy kivyake, yani kila mmoja ni kivyake vyake tu. Sasa nguzo ya familia, baba, ikianguka lazima biashara ife, maana baba hakuwahi kumshirikisha mtoto wala hakuwahi kumshirikisha mkewe, anafanya kivyake vyake tu. Mifumo yote anaifahamu yeye, hakuna mwingine anayeifahamu. Nikwambie, utamaduni wa kuwa karibu na familia, kula pamoja, kwanza inapunguza gharama za maisha. Pili, inaleta mshikamano na upendo. Ndiyo maana Wahindi akifa baba wa familia, usikie wakigombania mali za marehemu kama sisi. Ndiyo, wakifa Wahindi usikie wakigombania mali za marehemu kama sisi Waswahili. Na nikwambie tu, vifo vya mabilionea Wahindi ni vingi.
Ila hatusikia wakigombania mali wala kupelekana mahakamani kisa mali, sababu siku zote mali ni zao. Nikupe mfano mchache. Angalia mzee Asasi wa Iringa. Ameshafariki, lakini kama vile yupo mpaka leo. Ndiyo, angalia mzee Asasi wa Iringa. Amekwisha fariki, lakini kama vile hakuna kilichotokea. Biashara zipo, maisha yanaenda kama kawaida. Watoto, bibi, babu, wajukuu bado wapo pamoja na biashara inaendelea mpaka leo. Njoo kwetu watu weusi, mzee akikata moto, mzee anapotangulia mbele ya haki, biashara moja baada ya nyingine inaanza kukata moto, inaanza kuporomoka. Kwanza watu watagawana mali zote, na huo ndio utakuwa mwisho wa utajiri. Mzee anapokufa, cha kwanza mtu anawaza mirathi kabla ya marehemu hajafukiwa. Naam, anapokufa baba wa familia, watu wanawaza mirathi kabla hata marehemu hajafukiwa. Wahindi wanatengeneza plani ya mafanikio kuhakikisha kwamba biashara za familia zinaendelea kukua na kutawala soko popote walipo. Yaani Wahindi wanapeana kijiti, wanaweka mpango wa kuendeleza utajiri wa familia, utajiri wa ukoo. Hata mmoja anapokuwa hayupo, biashara zinaendelea tu. Alafu kama ulikuwa haujui, Wahindi wanabebana sana kwenye biashara. Ni kama vile sisi tu ambavyo twabebana kwenye pombe, twabebana kwenye bangi, sigara na dawa za kulevya. Naam, Wahindi wanabebana sana kwenye biashara, ila sisi twabebana kwenye pombe, kuvuta bange, dawa za kulevya na si mambo ya msingi. Sisi watu weusi ujanja ni kulewa na marafiki. Naam, si umeshasikia mpaka nyimbo? Ujanja ni kulewa na marafiki. Lakini Wahindi hawafanyi hivyo. Wahindi wanakopeshana wao kwa wao. Sisi huku kuna mtu ukimkopesha pesa anafikiria wewe ni tajiri, kwa hiyo hakulipi. Ndiyo, sisi huku ukimkopesha rafiki yako pesa anawaza wewe ni tajiri, wala hakulipi hiyo, lazima mpelekane kwa mjumbe. Tena ukimkopesha ndugu yako ndio kabisa imekula kwako. Yaani ukimkopesha ndugu anafikiria wewe una kiwanda cha pesa. Sasa kama unataka ugomvi, unataka shari, dai chako kwa ndugu yako. Yaani lazima udugu ufe. Waafrika tunakwamishana sisi kwa sisi. Ukimkopesha nduguyo kwa upendo, imeenda hiyo. Usipomkopesha una roho mbaya. Na nikwambie tu, ajabu mtu unayemdai unakuta mahudhurio yake kwenye bata yako juu. Naam, mtu unayemdai mahudhurio yake kwenye bata, baa, sehemu za starehe yapo vizuri. Hii ni dharau na roho mbaya kwa sana tu. Unakopa benki, kulipa hautaki mpaka watishie kuuza nyumba yako. Waafrika bure kabisa. Sikiliza nikwambie, siku zote uaminifu ndio unakufanya hela ikufuate. Naam, unapokuwa mwaminifu siku zote hela itakufuata. Janja janja ni kichocheo cha kubaki maskini daima. Naam, kama wewe ni janja janja, mwongo mwongo, utabakia maskini daima. Nikwambie kingine kuhusu Wahindi. Wahindi wako very focused kwenye biashara. Naam, akili zao zote zipo kwenye biashara. Unaweza kukuta miaka nenda miaka rudi, Muhindi anauza vitambaa vya suti na aachi kuuza. Kuna Muhindi mmoja Kilosa Uhindini kule, miaka nenda miaka rudi, anauza mikate, anauza ice cream, miaka nenda miaka rudi, haachi. Muhindi hata akisikia kuna biashara imeibuka na inalipa, wala haparamii. Sisi watu weusi, ukisikia mayai ya kware yanalipa, unahamishia mtaji wako wote kwenye mayai ya kware. Mara unakosa soko la mayai, biashara inakufa. Mbio mbio unakwenda kuombewa eti kwamba wamekoroga, kumbe umejiroga mwenyewe. Miaka fulani hivi kuna biashara ya rupia Naam, biashara ya rupia. Matajiri wengi wa Kiafrika walikwenda huko kwenye hiyo biashara ya rupia wakaumia. Hata biashara ya matikiti na mlonge zimekata mitaji ya watu wengi mno. Jamaa zetu, ndugu zetu, biashara ya matikiti imekula pesa zao. Sikiliza nikwambie, biashara haitaki akili za mtakavyote kwa pupa. Biashara inataka utulivu wa akili. Akina Mo Dewji miaka nenda miaka rudi, biashara yao ni ngano na viungo vya mboga. Hutosikia wakifanya biashara ya magari hata kama uwezo wanao. Huo sio mkondo wao. Wao ni viungo na ngano. Huko wanajua kona zote. Hii ni siri nyingine. Njoo kwetu sisi, kila biashara twataka tufanye sisi. Unakuta Mhindi ana flame katikati ya mji, miaka nenda miaka rudi. Kakomaa sehemu moja tu, ahami wala biashara yake haikui, ipo vile vile, lakini mtu ana survive kama kawaida. Unakuta Mhindi dukani kwake anauza rura, peni za spido, pipitofi, marashi ya bukubuku, tochi, kadi za birthday, vivutio na vitu vingine ambavyo mtaani vipo kwa wingi tu. Watu wanatoka hadi Kongo kuja kununua pipi kwenye duka la Muhindi. Hii aiba ya kutohamahama inawajengea uaminifu, wanabaki kuuza kwa majina tu. Utasikia nenda kwa Muhindi fulani, yupo mtaa fulani, ndio anauza hii kitu. Alafu hawa jamaa Wahindi, mtoto anazaliwa na kuwa sehemu ya biashara. Ndiyo, Wahindi mtoto anazaliwa na anakuwa sehemu ya biashara. Sisi huku mtoto biashara anakumbana nayo ukubwani, tena baada ya kukosa ajira. Mtu amezaliwa analima, amekuwa analima, amepelekwa kusomea sheria na wazazi wake, na kisha baadaye anarudi kijijini kuomba ushauri kwa rafiki jamaa zake, ni biashara gani akifanya itamtoa. Sasa wale anaowauliza sasa na wenyewe bure kabisa. Naam, mtoto wa mkulima amezaliwa analima, amekuwa analima, anasoma analima, akapelekwa kusomea sheria, amemaliza kusomea sheria, amerejea nyumbani, anauliza washikaji, nataka nifungue biashara, nifungue biashara gani? Unawaza, unakosa majibu. Mtu wa namna hii afanye biashara atajirike. Naam, mtu wa namna hii hafanyi biashara atajirike. Anafanya biashara ili asukume maisha yaweze kwenda. Anafanya biashara asife njaa. Ndiyo maana siku akipata ajira ya alichosomea anakimbia biashara, anaacha, inakufa hapo hapo. Lakini kwa Wahindi haipo hivyo. Wahindi ni wazuri katika kusomesha watoto masomo yanayoendana na kile kinachofanywa na familia. Naam, Wahindi wanasomesha watoto kile ambacho familia inafanya. Wanapeleka watoto mpaka Harvard Marekani kusomea biashara ili waje kuendeleza biashara za familia. Mtoto wa Muhindi anapokuwa likizoni anatembelea biashara za mzazi wake. Sisi watoto wetu wakati wa likizo ni wakati wa fujo mtaani, fulu kujaza ujauzito watoto wa watu mitaani, mchuzi wa pweza, ugoro, kucheza kamari, pulutebo, kwenda baa. Hiyo ni time ya wakati wa likizo watoto wa Mwafrika. Vijana wengi wa Kiafrika akili zao ni kupata mtoto wa kishua ili alishwe bata na si kufanya uwekezaji. Naam, akili nyingi za vijana wa Kiafrika wa Kitanzania akili zao ni kupata mtoto wa kishua ili alishwe bata, avalishwe, apate usafiri, lakini hawazi yeye mwenyewe kufanya uwekezaji. Wahindi hata kama mtoto atakwenda kusomea udaktari, uinjinia au sheria, lakini tangu akiwa mdogo atapelekwa kwenye tuition za biashara ili hata akiwa daktari ni rahisi sana kwake kutafuta mkopo na kuanzisha hospitali ya kwake mwenyewe. Watoto wengi wa Wahindi wakimaliza primary hawaendelei na masomo. Wao wanakwenda kwenye magereji yao kupiga spana tu. Naam. Watoto wengi wa Wahindi wakimaliza primary masomo hawaendelei tena, wanakwenda kwenye gereji za baba zao kupiga spana, kukuza uchumi wa familia. Baada ya muda wanakuwa wao ndio makonda kwenye mabasi yao. Then baadaye anakuwa dereva, Baadaye anapewa basi lake mkangafu, anapambana nalo we. Baada ya miaka kadhaa naye anatajirika, maisha yanakwenda, wanasapotiana wao kwa wao. Sisi huku Afrika, mzee akikupa basi au gari ufanye biashara, pesa yote inaishia baa kwenye kunywa na starehe. Hata ukipewa pikipiki lazima ikuvunje mguu. Ni starehe, misele, mwanzo mwisho. Yote kwa yote nikwambie tu, biashara ni unyama. Huwezi unyama, kaa pembeni. Kama hauamini, nenda uone jamaa zetu wanavyochapwa makofi ya mgongoni wakileta uzembe kazini kwa Wahindi. Naam, biashara ni unyama. Huwezi unyama, kaa pembeni, waachie wanyama wafanye biashara. Kama hauamini, nenda kwenye biashara za Wahindi huko uone kaka dada zetu ambavyo wanachapwa makofi mgongoni wanapozembea kazini. Yaani Wahindi hawajali kama umeoa au umeolewa, kikubwa kwao ni faida tu. Ukizembea unachezea makofi na matusi ya nguoni juu. Hiyo ndiyo biashara, utaki acha. Siku zote utajiri haukai kwenye mtu mwenye roho laini. Naam, siku zote utajiri haukai kwenye mtu mwenye roho laini. Kama roho yako softi softi, laini laini kama yangu hapa Dastan, biashara haikufai. Robert Kiyosaki anasema maisha siyo fair, hayajawahi kuwa fair na wala hayatakuja kuwa fair. Wewe mwenyewe pambana kuyafanya maisha yawe fair kwa ajili yako. Ukisubiri wengine kufanyie fair, kamwe haiwezi kutokea. Biashara ukiwa na adabu kwa kweli lazima utoboe, maana Afrika kuna wafanyakazi wa bei nafuu wengi tu. Naam, biashara kama una adabu lazima utoboe. Afrika wafanyakazi wa bei cheo wamejaa tele. Kuna vijana kibao tu wanaomba kujitolea, wanasema kwamba wanatafuta uzoefu, sijui waupeleke wapi. Naam, Afrika vijana wengi mno wanaomba kujitolea, wanasema wanatafuta uzoefu. Hao ndio ambao hutumiwa kufanya kazi we miaka na miaka kutajirisha wengine. Hii ndio Afrika. Wahindi wanapiga marufuku watoto wao wa kike na wa kiume kuoa au kuolewa na watu wa matabaka mengine. Lengo tu utajiri usitoke nje ya kwao. Halafu nakuta mtu analalamika eti Wahindi hawataki tuoe binti zao. Kwa nini usioe mweusi mwenzako na kumthamini? Una haa kumuoa mwanamke wa Kihindi? Muoe mweusi mwenzio, mthamini, mpende, mpambane, mtafute vya kwenu. Unataka umuoe binti wa Kihindi upate mseleleko. Kwa Wahindi hiyo haipo. Yote kwa yote nikwambie tu, tujifunze kwa Wahindi, hata kama hatuwakubali, tujifunze kupitia kwao. Tuache akili za kijinga. Kuna baadhi wanalalama eti oh waondoke, oh wafukuzwe. Nikwambie, huwezi kutajirika kwa kumfukuza tajiri. Kama uamini, angalia nchi kama Zimbabwe, walifukuza matajiri kwenye mashamba, leo hii wanahangaika. Mzee Mugabe kule Zimbabwe aliwafukuza wazungu kwenye mashamba na mashamba akawapa Waafrika. Mpaka ileo mashamba hayapo, mashamba yote yamekufa. Siku zote mabadiliko huanzia kichwani na sio machoni. Tujifunze kupitia kwa Wahindi, tutajirike. Waafrika utumwa upo kwenye vichwa vyetu. Utasikia wengi wanasema Wahindi wana pesa, pesa zao ni za kurithi tu toka zama na zama. Kwani sisi hatuna Waafrika wengi ambao wamerithi vya babu zao? Walipata urithi mali nyingi tu. Leo hii viko wapi? Asante kwa time yako. Bila shaka umeambuambua mawili matatu japo kiduchwa. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, swaiba wako wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran.